Karibu, ingia ndani.
Kama.
Yes, marhaba. Basi pata nafasi.
Sawa.
Dada, nikusaidie na nini?
Yaani namtafuta mchungaji.
Unamtafuta mchungaji? Basi subiri nikamwite.
Asante.
Karibu kwetu.
Asante.
Za kwako kutoka.
Ah, matatizo tu.
Pole dada yangu, ila mbele ya yote tumuombe kwanza Mungu.
Ndiyo.
Asante e Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi. Wewe uliyetuahidi kuwa watu wawili wakikaa ama watatu utakaa pamoja nao. Tazama kikao hiki, tunakuomba jitukuze kati yetu, ili yote tutakayofanya hapa yafanyike kwa utukufu wako. Tunakuomba tulinde, tukinge, tuanze maongezi na wewe na tumalize na wewe salama. Wewe uliye Mungu unayestahili, uliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo dada yangu, shida ni nini na wala kimetokea nini? Naomba niweke wazi na wala mbele ya Mungu usifiche hata moja.
Yaani mchungaji, story yangu ndio hii.
Umejua leo mimi umenifurahisha sana.
Yaani Peter, si unajua kama mapenzi yetu yameshakamilika. Ila naogopa tu usaliti.
Karen, mimi hata siku moja mimi sitakusaliti Karen. Wewe ndio mwanamke wangu wa maisha. Tena mimi napendelea siku moja mimi nikuoe Karen. Ndio. Sitakusaliti.
Asante Peter. Najua kama leo umenichukulia muda. Sikuenda shuleni kwa sababu yako.
Tatu nne.
Nami pia napenda sana Peter. Sina mwanaume mwingine zaidi yako. Shikamoo uncle.
Maraba. Karen.
Uncle.
Njoo. Umetoka wapi?
Nimetoka shule.
Wewe ulikuwa shule wewe?
Ndio, mimi nilikuwa shuleni.
Si nimekuuliza wewe Karen.
Ndio uncle, nilikuwa shuleni.
Sitaki unichanganye. Nipe buku yako.
Uncle, hatukuandika ila tulisoma.
Kweli nimeona kwamba wewe unatafuta kuongofya. Yaani ijapita dakika 2 mimi nimetoka kukuona njiani unaongea na mwanaume wewe. Kisha unataka kunieleza kwamba umetoka shule. Hivi Karen, uongo mimi sitaki. Sitaki uongo ndani ya nyumba yangu. Kama wewe unataka kujifunza maneno ya wanaume, enda huko nje. Pana ndani ya nyumba yangu. Hivi unajua kwamba unajifunza maneno ya wanaume japo ukingali bado mtoto mdogo. Je, wanaume hawamaliziki? Unafuatilia nini? Shh, nimekupa angalisho. Finish. Nisingelisikia tena maneno kama nayo. Wanaume watakupatika mimba leo, kesho wanakukana. Nikusikia tena kwa hiyo maneno, utanijua kama mimi ni anko wako. Na hapo siku hiyo ndio utatafuta mahali ambao wazazi wako wanapatikana wewe.
Hivi Peter, najua kama unaniharibia maisha yangu. Yaani uncle akigundua eti mimi siko tena bikira, Nitamwelezaje?
Ah, Karen, msikilize. Mimi sikukuharibisha maisha yako. Nilifanya tu hivi kwa sababu nakupenda. Na unajua mimi sitakusaliti wewe ndani ya maisha yangu yote. Mimi napendelea uwe mpenzi wangu tena uwe nikuoe wewe Karen.
Yaani, promise.
Yes.
Uncle Tito.
Oh, mama. Umerudi?
Ndiyo, nimerudi.
Karen.
Uncle.
Haya ni mambo gani? Karen. Si nimekuuliza haya ni vitu gani? Kisima imetoboka, sivyo? Umemwaga. Nieleze, nani anafanya maneno kama naye? Nani anaamua kufanya kitendo kama na hii? Si nimekuuliza? Karen, nakuuliza kwa utaratibu. Nieleze ukweli. Nani anaamua kufanya hivyo? Na tena wapi ambao anakutendea kitendo hiyo? Hutaki sema? Unataka nikukanyage, sivyo? Unataka kukueleza kwamba anko Tito ni mchawi, sivyo? Unieleze ukweli.
Uncle, siwezi kumtaja.
Kwa nini? Yaani ni Kisiki ndio anafanya hivyo. Sababu Kisiki ndio itakuwa ngumu kumtaja. Kama umtaje na kutabilia moja, kama kumtaja pili, utatoka nje. Umenifuata?
Yaani, uncle, nipo tayari kuondoka kwa sababu siwezi kumtaja huyu.
Asante sababu umejitakia. Najua kwamba mimi siwezi kukulea kwa kitendo kama na hii. Hii ni aibu. Wadada wangu wakiweza kusikia kwa kitendo kama na hii nitakuwa mgeni wa nani? Yaani watasema kwamba mimi silee mtoto, silee watoto. Tazama kitendo kama hivi, nakueleza hivi. Shh. Una hata haja ya kuingia tena ndani. Toka nje. Sema toka nje. Siseme na wewe. Ari. Boss. Wewe. Ari. Yes. Nataka umtoe nje. Umtoe nje. Hivi wewe Karen, nakueleza hivi. Nisingelikuona tena mbele ya macho yangu. Nimekuchukia vibaya sana. Yaani umeniaibisha.
Yaani uncle, mimi natoka. Najiandaa kwenda popote ambao nitapenda kwenda na mimi niko naenda. Lakini sahau ya kwamba siku ambao miguu yangu tena itakanyaga hapa, bora mauti yangu.
Na wewe pia vile ujue kwamba nenda ukatafute na kufufua wazazi wako mahali ambapo wanapatikana. Usingeingia tena ndani ya nyumba yangu.
Mama, twende.
Umtoe nje.
Usinishike.
Toka, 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 toka huko. Ah, Mungu wangu. Jaribu gani ambayo inakuwa ikinikuta kila mara na mtoto kama na huyu? Yaani dada yangu wakati atasikia hivyo nitakuwa mgeni wa nani?
Yaani ameondoka bosi. Ameshaondoka. Sasa bosi.
Nenda bwana, acha kunisumbua.
Samahani bosi.
Vicky, unajua mimi nakupenda sana.
Yes.
Tena wewe, mimi sijawahi kumpata msichana ambapo yuko mrembo sawa vile wewe.
Kweli.
Ndio, kuanzia rangi lako, tena umbile. Mimi sijua kwamba kama wamama wanaweza kuzaa wasichana warembo sawa vile wewe.
Nini wanaume wa leo mnasemaka tu vile. Sasa mkanisaliti.
Mimi sitaki mambo yako. Umesikia? Mimi siwezi kukusaliti wewe. Eh?
Sawa.
Wewe ndio mimi nakupenda. Vicky.
Peter! Unafanya nini? Unaamua kunisaliti? Kufanya maagano na confidence ambayo nilikupa.
Sio hivyo, sio hivyo, yani Karina, samahani. Sio hivyo.
Ndio mshahara Peter. Unaweza kutenda pumbavu kiasi hiki Peter?
Sio hivyo Karina, yani usikilize kwanza. Eh? Yaani usifuate mambo ambayo unataka kuona hapa.
Nisifuate kivipi? Unajua kwamba mimi nimeshagombana na ndugu wangu. Unajua rejesho wangu.
Mimi najua.
Huyo nani?
Ndio mpenzi wangu ambapo nilikuwa nakuongelea naye.
Alafu mimi.
Peter, unaweza kunitendea upumbavu kama naye?
Sikia. Karina. Nataka yaani usikilize kwanza. Samahani Karina.
Samahani ya nini? Unanitendea kwa sababu ya baraka yako, si ndivyo?
Si unajua wewe ndio mpenzi wangu.
Hakuna sina samahani wewe. Unaweza kuniomba msamaha na ambacho nikukosea umenitendea vibaya. Unajua kama nataka kupoteza staa yangu sasa hivi kwa sababu yako wewe. No.
Okay. Hivi Karina, nataka unisikie. Hivi wewe umeniona mimi Peter? Mimi sitaki mwanamke ambapo hataki shule.
What?
Yes, umesikia. Na tena iwe ya mara kwanza na mara mwisho mimi na wewe kuonana leo.
Unasemaje?
Umesikia?
No.
Na tena geti ambapo umefungua na njoo toka.
Haiwezi kufanyika hata siku moja. Siwezi kuondoka.
Sawa.
Mbona niue huko?
Mimi siwezi kuua. Ulitumia bastola, ni lazima bastola njoo itakutosha tu. Toka nje.
Ndio, nimeshakueleza eti siwezi kuondoka.
Okay, Karina, usikilize. Nahesabu 1 mpaka 2. Yaani kienea 2, wewe hautaki kutoka. Nitakuvunja.
Nivunje.
1 toka.
Sitatoka.
Nakueleza 1 toka Karina. Toka.
Peter, fanya chochote ambacho unataka.
2 mimi nakueleza toka.
Siwezi.
Toka nje wewe.
Siwezi.
Vipi? Eh? Unatafuta kumzoea ya namna gani?
Aha, yani rafiki yangu Karen. Unaona jinsi anavyotupata aibu leo shuleni. Na kuko siku moja yule Peter atakuwa aibu pia. Lazima watanenana.
Mwisho wa shauri ni mafunzo.
Karen rafiki yangu, sikiliza nikwambie. Wewe na Peter na elimu, chagua kitu kimoja.
Wewe dada. Wewe kicha? Ha? Vipi wewe? Sasa samani nikikukonga?
Samahani.
Ha? Ikiwa kama namkonga mtoto wa mtu. Ha? Watu wanifuatifuati. Hao, wewe ni mshenzi wewe. Unatoka wapi?
Samahani kaka, mambo yamenipita kichwani.
Mambo yako wewe hainusu. Kama una tatizo, nenda kwenu. Ha? Mambo yako hainusu mimi wewe. Angalau wewe mshenzi. Kama una tatizo, nenda kwenu. Ha? Wewe. Wewe mshenzi wewe. Angalia kafupi. Yuko kama chao.
Shikamoo bosi.
Oh, marhaba. Oh, nikusaidie na nini? Oh, uliingiaje hapa?
Samahani bosi, nakuja kutafuta kazi.
Okay. Unatafuta kazi ndio? Nina kazi. Hata ya kusukula vyombo uko tayari?
Ndiyo.
Okay. Hakuna shida. Sofia! Hebu njoo. Na mgeni. Anaeleza eti anatafuta kazi. Basi natamani nikuulize wewe.
Umekuja kutafuta kazi? Sawa, hamna shida, ila asikuwe ndo wizi, hiyo ndo tatizo sasa.
Madam, siko na hofu. Basi wewe utaanza kazi kesho. Na kila kitu itakuwa sawa. Basi kwa heri.
Samahani sana bosi, sina mahali pa kwenda. Ningependelea tu nianze kazi leo.
Oh. Okay, asante. Basi uende jikoni ufanye kazi. Natamani nije nikusaidie.
Hapana bosi.
Sasa unashtuka nini? Eh?
Hapana, mama akikukuta hapa.
Ha? Mama. Fahamu ya kwamba nakupenda sana. Mimi mwenzio kwa kweli sina kiumbe au mtoto. Natamani niwe na wewe.
Hapana bosi, haiwezekani.
Usiogope. Mimi ndio namweka mama hapa, unamta mama. Na lazima pia mimi pia nikuweke hapa. Uwe madame wangu.
Bosi, kama mama akijua nitafukuzwa kazini.
Okay, mtu ambaye analeta kila kitu ndio mimi. Okay? Usikuwe na shida. Na kila kitu inahusikana hapa, mimi ndio mlinzi. Na mimi ndio mwongozo hapa. Na usikuwe na shida. Usipapale. Naweza kusaidia kwa kila kitu na lazima nitakupa. Nafahamu ya kwamba unateseka sana. Natamani kusaidie.
Hapana. Samahani.
Bila samani. Ha? Kuja. Usiogope. Baby.
Hapana hivyo bosi.
Mimi nitakusaidia.
Sio hivyo.
Waza nini?
Wapenda nao kabisa. Yaani wapenda nao. Ndio hivyo. Mwazo kwamba eti nimetoka. Si niko chumbani. Nimenusikia kitu chochote mmeongea mle. Eh?
Sasa wewe unawaza nini?
Nitawaza nini?
Unawaza nini wewe?
Sasa sikiliza wewe. Unataka kunichanganya? Mimi ni mtoto wako. Si ndio hivyo? Mimi ndio mtoto wako. Sikiliza wewe. Sijui ulimleta huku ndani kwa sababu nikitoka ndio hiyo ndo tabia. Si ndio hivyo?
Ah, mpenzi wangu, unafikiria nini wewe? Eh? Mimi nakupenda sana wewe. Unafikiria nini hapa?
Nafikiri nini? Wakati mmemguzaguza mimi nitafikiri nini? Eh? Amekuwa mtoto wako. Ila amekuwa mimi ndo umupapashi papashi.
Ah, basi samahani. Samahani sana. Nataka uniwe radhi.
Ni eti nikuwe radhi. Eti hauna hata haya kidogo. Na tena sikiliza wewe, sijui nani wamekuleta hapa kwa sababu kuja unataka kuwa nyumba yangu eh?
Samahani mama.
Eti samani. Hebu sema
Sofia, Sofia.
shika adabu yako. Umesikia? Mbwa. Na tena leo haulali hapa, umeondoka kabisa.
Samahani.
Sofia!
Mhudumu, ongeza. Iko baridi kwanza hii.
Ndio, ni baridi.
Ya mbele ilikuwa baridi sana, hii nimeona sasa hivi imepoa.
Hapana. Nitapasha fungua.
Fungua. Hapana, acha kwanza hii. Ndio.
Wewe unaenda wapi?
Haikuhusu kaka. Niache niende kwa nataka kwenda.
Aninusu nini? Angalia kwa hali yako. Unataka uzembe wewe, au ujue watu wazima wazima manekala huko wanageti. Eh? Wewe unaja kutafuta nini huku wewe? Unatafuta nani? Sina kuswali wewe.
Niachie kelele bwana. Wewe ndio mfanya kazi.
Wewe. Hey. Mama.
Shikamoo kaka.
Marhaba. Nikusaidie na nini?
Yaani samahani kaka. Nahitaji msaada. Yaani historia yangu ni marefu sana. Mimi ni yatima.
Wewe ni yatima?
Ndiyo.
Sawa, ninakusaidia. Chukua pesa. Hivi kisha kula utaenda wapi?
Sina pa kwenda.
Huna pa kwenda? Unaweza kuniruhusu nikupeleke kwangu?
Karen, imeanjaje hatua yako ingia hapa?
Samahani sana anko. Samahani. Bora tusikilize kwanza.
Nimekupa muda. Ongea.
Asante sana kwa kunipa masemi. Unajua anko, mtoto mdogo akichoma nyumba hawezi kumtoa na unamtupa ndani ya nyumba. Huyu ni mwanako, bora msamehe. Ana mahali pengine ambapo anaweza kwenda kubaki.
Nimekusikia kijana. Na yule mtoto wa dada yangu nimemlea toka utoto wake na nimemkamata kama mtoto wangu. Niko tayari kumsamehe, lakini ni bora ajikute, la sivyo yatakuwa magumu.
Asante sana anko. Na isitoshe, sio tu kwa kumpokea, ila nimempenda sana Karen na mimi natamani nifunge naye ndoa, ijapokuwa angali mtoto mdogo, atakuwa akisoma na ninapangilia mipango ya ndoa.
Nimekufuata vizuri, lakini naweza nikakuswali kijana, kabla uongee hivyo, mmeshakubaliana?
Ndio anko, ndio. Tumeshakubaliana kila kitu.
Congratulations. Sasa ni bora Karen abaki hapo, na wewe mwenyewe kama mume wake nenda kajitayarishe. Jua namna gani unaweza kuchukua mtoto wa watu, inamaanisha nini mahali ukatayarishe. Ukiwa tayari utakuta mke wako. Yaani umenisikia?
Asante sana anko, niko tayari kufanya kila kitu. Asante.
Usiwe na shaka.
Ndio.
Dada, yani nimemwona shemeji. Ah, tutavunja mfupa wa.
Ari, acha upuuzi wako.
Yaani mimi nitavunja mfupa mama. Mrembo. Mrembo mama.
Oh. Eric,
Dokta.
karibu.
Ndio cha.
Okay. Tulikuwa tumeshafanya kazi namna ulivyotuagiza kupitia mpenzi wako Karina.
Yes.
Kiukweli tulipima ubikira, tukapima hata pia damu, ila jibu ambayo tulipata sisi kupitia ubikira, Eric, mpenzi wako kweli kabisa yeye hana tena ubikira. Na isitoshe, nina swali moja naweza nikakuswali. Umeshawahi fanya mapenzi na huyu mpenzi wako Karina?
Mimi?
Ndio.
Ndio. Sijafanya kitu.
Okay. Unajua huyu ni rafiki yangu. Na Kitu ambapo naweza nikakueleza hapa ni kwa sababu wewe tu ni rafiki yangu, lakini taratibu ya hospitalini hairuhusiwi kabisa. Unaweza ukajua ya kwamba huyu binti wako sijui alitembea wapi, sijui alienda wapi katika maisha yake, lakini yeye tayari ameshaathirika na ukimwi. Eric, unaweza ukajua ya kwamba dunia haiwezi kaishia hapo tu, na nitapaswa kukuletea hiyo karatasi kama vile utambulishi. Utafika naye na itakuwa utambulisho kwa Eric. Eric. Oh my God. Okay, shika hii.
Asante.
Hii ni kama vile utambulishi. Na Eric, unaweza ukajua kitu moja. Unaweza ukajua kwamba neno sio unajua sawa sawa na usiku wa giza. Ila mimi nina furaha sana kwa sababu neno lako iko kwenye usiku wa mwanga. Basi, good luck Eric.
And me too.
Nenda vizuri sana.
Dada,
Yeah.
yule ndo mchumba wa Karen.
Kweli.
Alinipigia simu kwamba atafika leo, basi tunashukuru tumemuona. Sijui nini ambayo nataka nieleze. Bosi Eric.
Ako Tito, singeliniita boss Eric. Nadhani nimekuja, basi tutaongea tu, kila kitu kitakuwa sawa. Sijue anko, basi chukua. Okay. Nadhani natoka na Karen kupimisha kwenye hospital. Kikweli nimefadhaika sana.
Karen. Maneno gani ambayo umetenda Karen? Karen, hii ni unyama gani? Upumbavu gani ambao umenitendea? Wewe ni mchawi kweli Karen. Ni mchawi. Ha! Nimeaibika kweli. Naendelea na kuchafuliwa.
Kiukweli mdogo wangu, naomba umuondoe hapa. Ametupatisha haya. Wewe nifunge macho nifungue. Naomba uondoke hapa. Kwa sasa niko nimesema.
Samahani, usingemuondoa. Karen, pole sana. Na zaidi ya yote umuombe Mungu atakusaidia. Na fahamu kwamba chaguo lako ni matokeo la kesho. Na ulicheza kabumbu vibaya, tayari dunia imekuweza. Basi kwa heri.
Please, Eric. Usifanye hivyo, Eric. Jamani mimi. No!
Dada yangu, pole sana kabisa, ila jinsi kuwa hapa umefika mikononi mwa Mungu, na Mungu yeye anasamehe na tena hakumbuki ya nyuma, maana yeye alimponya mwanamke aliyetoka damu miaka 12. Isitoshe aliwaponya paka viwete waliopooza walitembea. Kuwa na imani kuwa kwake atabadilisha historia yako, maisha yako yatabadilika.
Yale ya nyuma yote yamepita. Mungu hakumbuki ya nyuma, bali anaangalia mbele yako na kesho yako. So tupige magoti, tujiweke mbele ya Bwana na kusamehe kwa yote uliyopitia. Mungu wa huruma, Mungu wa upendo, Mungu wa baraka, Mungu wa wokovu. Tazama namweka binti huu mikononi mwako. Naomba umsamehe, umuoshe, umsafishe kati ya damu yake Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yetu na kwa ajili ya dhambi zetu. Na kuomba umponye na kila aina ya uchafu ulioko ndani ya damu yake. E Mungu Yesu Kristo, kwako vipofu waliona, kwako yote uliyafanya, na ninajua kwako yote yanawezekana. Na kuomba umzae tena upya, wewe unastahili, Mungu wa ajabu, Mungu wa upendo, Mungu wa miujiza. Tunajiweka mikononi mwako tukijua kuwa wewe hushindi lolote na wala hakuna kilicho kikubwa kwako. Kwako wewe yote ni matatu.